Samia Suluhu Hassan ameagiza viongozi na watendaji kukaa karibu na wananchi ili kufahamu changamoto zao zinazowakabili. Na katika michezo, zaidi ya watu 3,000 wakiwemo watoto wenye umri chini ya miaka 6 hadi 13 pamoja na wazee wanataraji kushiriki mashindano ya Korosho Marathon yatakayofanyika huko mkoani Mtwara. Naam, hujambo na bila shaka ubuheri kabisa wa afya. Karibu sana popote pale ulipo ili tuweze kutazama habari kutoka hapa Asubuhi Njema, asubuhi hii ya leo ya Jumamosi nyingine ya tarehe 15 mwezi Novemba. Karibu sana, utakuwa nami kuangazia habari za kitaifa sambamba na habari za michezo, lakini pia tutapata nafasi ya kutazama kunani hasa katika magazeti ambayo yametufikia hivi leo. Matangazo haya unayapata pia mubashara kupitia YouTube channel yetu ya Channel 10 Tanzania. Karibu sana. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ameagiza viongozi na watendaji wote nchini kukaa karibu na wananchi kwa lengo la kufahamu changamoto zao ili serikali iweze kuyashughulikia. Mwandishi wetu Leonard Mwacha kutoka jijini Dodoma, taarifa yake inaarifu zaidi.
Rais Samia ametoa maagizo hayo jijini Dodoma wakati wa ufunguzi wa Bunge la 13 na kutoa mwelekeo wa serikali kwa siku 100 za mwanzoni.
Nayasema haya mapema kwa watendaji waliopo serikalini, na mmeona makatibu wakuu wako hapa, na wale nitakaowateua kwa ajili ya kujitayarisha kisaikolojia na kujipanga vyema kufanikisha malengo hayo. Wananchi wanahitaji mabadiliko chanya kwa maendeleo. Watendaji msipobadilika kuendana na matarajio ya wananchi, tutawabadilikia.
Aidha, Daktari Samia amesema kwa sasa serikali ipo mbioni kufanya majaribio ya bima ya afya kwa wote, huku akipiga marufuku kushikiliwa kwa miili ya marehemu mahospitalini pindi ndugu wanapokwama kulipa gharama za matibabu.
Nimeshaelekeza Wizara ya Afya kusimamia maelekezo ya kutozuia maiti kwenye vituo vya kutolea huduma za afya, wakati familia zikiendelea na taratibu za kulipa deni la matibabu kwa njia zinazolinda utu wao. Niseme kwamba ni kupitia mpango wa bima ya afya kwa wote, kadhia hii ya kuzuia maiti unakwenda kukomeshwa, kwa sababu gharama za matibabu zitalipwa na bima ya mtu anayekwenda kutibiwa.
Wakizungumza mara baada ya hotuba hiyo, baadhi ya wabunge wamesema hotuba hiyo ni mwarobaini kwa matatizo ya wananchi nchini.
Pia nimefurahia sana maelekezo aliyoyatoa ya kupiga marufuku kuzuia maiti. Na kama alivyosema Mheshimiwa Rais, angelisema tu kwa ujumla wake lingebaki kuwa jambo lenye mashaka. Kubwa zaidi ameeleza ni namna gani jambo hili litakwenda kutibiwa kupitia uwepo na kuja kwa bima ya afya kwa wote.
Tunajua wananchi wengi wanauguza ndugu zao, watoto wao, wanatumia pesa nyingi sana. Inapofikia hatua unasema uende kumzika ndugu yako hadi ulipe madeni yote, ni changamoto kubwa sana na imekuwa karaha kwa wananchi wengi wa Tanzania na hasa katika jimbo langu la Kaskazini. Kwa hiyo nimelipokea vizuri sana, na sisi kama wawakilishi wa wananchi tunaendelea kufuatilia mamlaka za serikali chini katika majimbo yetu na wilaya zetu kuhakikisha kwamba maagizo ambayo Mheshimiwa Rais ameyatoa yanaweza kutekelezwa ili wananchi hawa waendelee kuamini yale ambayo Mheshimiwa Rais aliyazungumza wakati wa kampeni. Kwa hiyo ni jambo ambalo tumelipokea kwa furaha kubwa sana.
Kutoka Dodoma, Leonard Mwacha, Channel 10.
Mwacha kutoka jijini Dodoma. Na kwa sasa tukatazame taarifa nyingine ambapo timu ya madaktari kutoka China kwa kushirikiana na madaktari kutoka Wizara ya Afya visiwani Zanzibar wametoa huduma za matibabu na upimaji wa afya katika soko la Chuini ikiwa ni sehemu ya kuadhimisha siku ya kisukari duniani. Taarifa zaidi na Shabani Mpute.
Akizungumza katika zoezi hilo, mratibu wa kitengo cha ushirikiano wa afya kimataifa Khadija Hamis Shaban amesema katika kukabiliana na ugonjwa wa kisukari, jamii ina wajibu wa kubadilisha mtindo wa maisha kwa kula vyakula vyenye afya na kutenga muda wa kufanya mazoezi.
Jitolea wao kwa kushirikiana na wafanyakazi wa Wizara ya Afya kuja kucheki afya za wananchi. Na kwa leo tupo hapa soko la Chuini, na kwa kweli mwitiko ni mkubwa, na lengo na madhumuni ni kuweza kuchunguza matatizo yote yanayosababishwa na kisukari.
Kwa upande wake, kiongozi wa timu ya 35 ya madaktari kutoka nchini Dr. Bao Zengtao amesema kuwa uchunguzi wa mapema ni muhimu ili kubaini viashiria mbalimbali vya maradhi ikiwemo kisukari, presha na matatizo ya macho ambayo mara nyingi hutokea bila dalili za awali.
We give a lot of tips, help them How to control the diabetes, how to control the blood sugar, and tell them how to keep fit, to eat healthy, to active very healthy. I think today we have served more than 200 people.
Tunashukuru kwa kweli, tumefarajika sana wananchi kwa kupata huduma ambayo kwa haina tozo haina yoyote. Yaani gharama yako ni kufika hapa tu kwa wakati, kukaa kwenye foleni na kufanyiwa vipimo na kuweza kupata huduma kwa wakati.
Tukasogea kwenye huduma ya upimaji, tumepimwa. Sasa hivi tunashukuru Mungu tumepata huduma. Tunapenda huduma hizi mara kwa mara ziendelee.
Novemba 14 kila mwaka duniani huadhimisha siku ya kisukari, lengo likiwa ni kukumbusha jamii juu ya ulaji wa chakula bora na kuzingatia kanuni za mazoezi. Shabani Mpute, Channel 10.
Taarifa hiyo. Kwa sasa tuelekee jijini Dodoma ambapo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan jana alimwapisha Dr. Mwigulu Lameck Nchemba kuwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, huku akimtaka kusimamia baraza jipya la mawaziri litakaloundwa ili kuongeza kasi ya utekelezaji wa mipango na ahadi zilizoainishwa katika ilani ya uchaguzi ya CCM ya mwaka 2025 2030. Taarifa zaidi na Amani Mbando kutoka jijini Dodoma.
Mimi Mwigulu Lameck Nchemba naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Mheshimiwa Dr. Mwigulu Nchemba amekula kiapo katika hafla iliyofanyika Ikulu ya Chamwino mkoani Dodoma baada ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitisha kwa zaidi ya asilimia 99.4 azimio la kumthibitisha kuwa waziri mkuu baada ya uteuzi uliofanywa jana na Rais Dr. Samia. Akizungumza katika hafla hiyo, Rais Dr. Samia amesema uteuzi wa Dr. Mwigulu umepitia ushindani mkubwa kwa kupima vigezo mbalimbali, huku kikubwa kikiwa ni namna ya kuwatumikia wananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Dr. Mwigulu, uteuzi wako umepitia ushindani mkubwa, na katika vigezo kadhaa umeibuka kuwa na sifa nyingi kidogo kuliko wengine ulioshindana nao. Na vigezo vyote vilivyopimwa, tumepima maeneo mbalimbali ya kuitumikia nchi hii, ya kulitumikia taifa hili. Kubwa zaidi ni wa kutumikia wananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Mheshimiwa Dr. Samia amesisitiza kuwa majukumu ya waziri mkuu yameainishwa katika Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, huku akimsihi kusimamia na kutekeleza aliyoyasema jana bungeni baada ya kuthibitishwa. Kadhalika, amemtaka kuepuka vishawishi na badala yake alitumikia taifa kwa moyo wa dhati.
Mzigo huu si mdogo, na kwa umri wako, sijui Kassim aliingia akiwa na miaka mingapi, lakini kwa umri wako mzigo huu ni mkubwa. Kwa umri wako vishawishi ni vingi vya marafiki, ndugu, jamaa na wengine, vishawishi ni vingi. Nafasi yako ile haina rafiki, haina ndugu, haina jamaa. Ni nafasi ya kulitumikia taifa hili. Kwa hiyo nikutakie kila la heri katika utumishi wako.
Waziri Mkuu Dr. Mwigulu ameapishwa kuwa waziri mkuu wa 12 tangu uhuru, akichukua nafasi ya mtangulizi wake Mheshimiwa Kassim Majaliwa aliyestaafu baada ya kuhudumu kwa kipindi cha miaka 10 katika hafla iliyohudhuriwa na viongozi wakuu wa serikali kutoka pande zote mbili za muungano, wakuu wa mihimili ya bunge na mahakama, viongozi wakuu wastaafu, wakuu wa mikoa, wabunge na waalikwa wengine. Amani Mbando, Channel 10, Dodoma.
Asante Amani Mbando. Tukisalia hapo hapo kumtazama waziri mkuu mpya, tunaambiwa kuwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Mwigulu Lameck Nchemba amekutana na watumishi wa ofisi ya Waziri Mkuu kwa mara ya kwanza jijini Dodoma na kuzungumza nao mara baada ya kuapishwa. Tupate nafasi ya kumsikiliza.
Tunamshukuru Mungu kwamba tumemaliza salama. Tumepokea maelekezo ya leo. Tutaunganisha na yale ambayo yalishakwisha kutoka
Kupitia dira, ilani ya uchaguzi, mpango wa miaka 5 na ule wa mwaka moja moja na maelekezo ya leo, pamoja na yale ambayo yalishakwisha kutolewa, tukianza na yale ya siku 100 ili tuanze kukimbia tuelekee mbele. Nilisema juzi pale, naendelea kusisitiza kila mwanatimu member lazima tuende kwa gia ya kupandia mlima, ya kukatisha kwenye mawingu, ya kukatisha kwenye mawimbi ya bahari. Lazima tuwafikie Watanzania kule waliko. Sasa kwa sababu ukinyumbulisha majukumu yaliyoko kwenye ofisi yetu, tunatakiwa tuziratibu sekta zote. Kwa lazima kwa wakati kila kitu tuende nacho kwa kasi inayotarajiwa kuwapatia Watanzania matokeo ya haraka. Nimeshaongea na katibu mkuu, amenihakikishia jinsi tulivyo na timu bora ya watumishi ndani ya ofisi ya waziri mkuu, na kwa kweli ukiangalia kazi ambazo zimefanyika katika kipindi kilichopita inashuhudia kwamba tuna timu iliyo bora ya watumishi ndani ya ofisi ya waziri mkuu. Kwa mimi ni matumaini yangu kwamba tutashirikiana ili tuweze kuhakikisha tunakidhi hayo matarajio ya Watanzania yaliyoko mbele.
Naam, ndivyo hivyo waziri mkuu huyo mara baada ya kukutana na wafanyakazi ama watumishi wa ofisi yake hapo jana. Chuo Kikuu Huria cha Tanzania kwa kushirikiana na Tume ya Ulinzi wa Taarifa Binafsi wamekubaliana kushirikiana kulinda na kuimarisha faragha za taarifa za chuo hicho katika nyanja mbalimbali. Tupate taarifa zaidi kutoka kwa mwanahabari wetu.
Katika hafla ya kusaini makubaliano ya ushirikiano huo wa kiutendaji baina ya taasisi hizo mbili, mkurugenzi wa PDPC Dr. Emmanuel Mkilia amesisitiza kwamba ulinzi wa faragha za mtu ni haki ya kila binadamu na inapaswa kulindwa. Hivyo wakusanyaji na wachakataji wa taarifa wanapaswa kuwa na uelewa wa kutosha.
Pia unaweza kuona wakati hata tulipokuwa tukizinduliwa, maelekezo ya Mheshimiwa Rais ilikuwa ni kuhakikisha mifumo inasomana. Kama mifumo inasomana, maana yake taarifa binafsi zinaweza zikawa zinazunguka kwa kila mtu. Sasa hawa wanaotumia mifumo na hizi taarifa za watu binafsi, ni lazima pawe na sheria inayolazimisha kuhakikisha sheria hizo zinalindwa na zinaendelea kuwa salama, na ili huduma za kidigitali ziweze kuendelea.
Naye makamu mkuu wa Chuo Kikuu Huria Profesa Alex Makulilo amesema lengo la makubaliano hayo ni kuhakikisha sheria za ulinzi wa taarifa binafsi zinatekelezwa na kila mtu anajua wajibu wake katika kulinda taarifa zake na za mtu mwingine. Amesema makubaliano hayo yamekuja wakati mwafaka kwa sababu chuo kikuu hicho kimekuwa kikitoa mafunzo ya sheria za TEHAMA pamoja na masomo ya fani mbalimbali kupitia mtandao.
Tunayafanya ni ya kutupeleka katika hatua ya mbele kidogo ya kuweza kujenga uwezo kwa maana ya ule weledi zaidi, professionalism kwa wachakata data wetu au wanaochakata taarifa na hasa wale maafisa wao waweze kumudu namna ya kuweza kusimamia sheria hii kwa manufaa sio tu ya taasisi zao, lakini kwa manufaa ya nchi nzima kwa ujumla.
Abasi Mlilapi, Channel 10.
Asante mwanahabari Abasi kwa taarifa hiyo. Tukatazame taarifa nyingine. Chama cha Mapinduzi CCM kimesema kitaendelea kuilinda na kusimamia amani iliyopo hapa nchini, kwani kina dhima kubwa ya kulinda tunu hiyo iliyoachwa na waasisi wa taifa la Tanzania Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na Sheikh Abeid Amani Karume. Tupate taarifa zaidi kwa undani wa taarifa hiyo.
Kauli hiyo ya Chama cha Mapinduzi imetolewa na Naibu Katibu Mkuu wa CCM anayefanyia kazi zake Zanzibar, Dr. Mohamed Said Mohamed Dimwa.
Kuendelea kudumisha amani, mshikamano na umoja pamoja na kulinda amani ya nchi yetu, kwani amani yetu ndiyo kitu, hatuna mbadala zaidi ya hicho. Kama Chama cha Mapinduzi tuna dhima kubwa sana ya kulinda mapinduzi yetu, lakini ya kulinda amani kwenye nchi yetu. Niwaombeni sana Msibabaishwe na wala msifadhaishwe na wala msiwe na wasiwasi wa yote mtakayoyasikia dhidi ya misimamo ya chama chetu.
Dr. Dimwa ametoa kauli hiyo wakati wa uzinduzi wa kampeni za uchaguzi mdogo wa ubunge wa jimbo la Fuoni na kumnadi mgombea aliyepitishwa kugombea nafasi hiyo.
Ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi ya uchaguzi 2030 inaeleza mambo mawili kama yafuatavyo. Jambo la kwanza, kuimarisha ustawi wa wananchi kupitia huduma bora za kijamii. Lakini jambo la pili, kuimarisha uchumi wa mkoa kupitia kilimo, uvuvi na utalii. Na jambo la tatu, kukuza kipato cha wananchi kwa uwekezaji wa ajira endelevu. Kina mama wote msiwe na shaka kuwa Dr. Mwinyi ameboresha mikopo yenu na itatolewa bila riba. Lakini haya hayaji hivi hivi. Lazima tumpate mtu wa kwenda kutusemea, na wa kutusemea leo yuko mbele yenu, Asha binti Hussein yuko mbele yenu.
Naye mbunge wa jimbo hilo la Fuoni amesema ikiwa atapata ridhaa ya wananchi ya kuwa mbunge wa jimbo hilo, kwanza jambo atakaloanza nalo ni ujenzi wa ofisi ya mbunge. Suala la kushirikia mikopo ya wajasiriamali ni jambo la pili kwake.
Vikundi ambavyo vilivyosajiliwa tutashirikiana katika kupata mikopo, pia tutashirikiana katika kuvisaidia vikundi hivyo.
Sisi tulipokuwa tunanadi, tumenadi vitu viwili vikubwa: amani, umoja, mshikamano na maendeleo, au sio? Wazanzibari wamechagua amani, umoja, mshikamano na maendeleo.
Uchaguzi mdogo wa jimbo la Fuoni unafanyika kufuatia kifo cha aliyekuwa mgombea wa jimbo hilo Abbas Ali Mwinyi kufariki dunia Novemba 25. Juma Kasim, Channel 10, Zanzibar.
Asante Juma Kasim. Tukitoka Zanzibar tuelekee kusini mwa Tanzania. Jumla ya vijana 190 wanataraji kuanza kunufaika na mafunzo ya wanagenzi katika fani mbalimbali za ufundi kupitia Chuo cha Maendeleo ya Wananchi Masasi FDC kilichopo wilayani Masasi mkoani Mtwara. Ahmad Nandonde ametuandalia taarifa hiyo.
Akizungumza wakati wa mahafali ya chuo hicho, mkuu wa chuo cha Masasi FDC Halfani Mshana amewataka wahitimu kutumia ujuzi waliopata kujiletea maendeleo na kuchangia kukuza uchumi wa taifa.
Elimu mliyoipata hapa ni msingi imara. Ni vema na ni wajibu wenu sasa kuitumia kwa manufaa ya maisha yenu na taifa kwa ujumla, familia zenu na jamii zinazowazunguka. Mkumbuke kuwa dhamira, uadilifu, bidii ndiyo dira na nguzo ya mafanikio yenu.
Kwa upande wake, mratibu wa mafunzo ya chuo hicho Morgan Andindilile amesema programu ya wanagenzi inafanyika kwa awamu ya 7 kitaifa na kwa Masasi FDC ni awamu ya 3, ambapo mafunzo hayo hutolewa bure kwa vijana wanaopenda kujifunza fani mbalimbali za ufundi.
Vijana hawa wanapata fursa ya kuja kujifunza fani mbalimbali kwa lengo la kujipatia ujuzi ambao utawawezesha vijana hawa kujitengenezea ajira kwa maana ya kujiajiri, lakini pia kuajirika.
Baadhi ya wazazi na wahitimu wameishukuru serikali wakisema programu hiyo imekuwa mkombozi kwa vijana wengi waliokuwa hawana ujuzi wala ajira.
Nashukuru Ofisi ya Waziri Mkuu kwa kutufadhili sisi vijana, kwa sababu tulikuwa hatuna mwanga wowote, lakini kutokana na hii kozi tumepata kupata mwanga kwanza katika maisha yetu sisi kama vijana.
Namshukuru Mama Samia Suluhu Hassan kwa uongozi wake. Vijana tulikuwa tupo majumbani hatuna cha kufanya, lakini katika kupata elimu hii itatusaidia kujikwamua kimaisha.
Tumaliza mafunzo pia watu wasiishie hapa, watusaidie pia warudi mtaani, watusaidie hata vifaa.
Mtoto wangu mimi hapa anaitwa Rukia Salumu, alisajiliwa Dodoma, alifaulu sekondari, kashindwa uwezo, lakini ilivyotokea fursa hii mimi nimeshukuru sana.
Mafunzo hayo yamehusisha fani za ufundi magari, umeme, bomba, uchomeleaji, uashi na useremala, na imetolewa kupitia programu ya kitaifa ya wanagenzi inayoendeshwa na Ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana, Ajira na Wenye Ulemavu.
Asante Ahmadi Nandonde kutoka huko mkoani Mtwara kwa taarifa hiyo. Kwa sasa tukaangaze habari za michezo na burudani asubuhi ya leo, ambapo zaidi ya watu 3,000 wakiwemo watoto wenye umri wa miaka 6 hadi 13 na wazee kutoka ndani na nje ya nchi wanatarajiwa kushiriki mashindano ya mbio za Korosho Marathon katika msimu wake wa 4 kwa mwaka 2025 yanayotarajiwa kufanyika huko mkoani Mtwara Novemba 29 mwaka huu. Mwandishi wetu Adam Malima kutoka Mtwara anatujuza kuhusiana na taarifa hiyo.
Mkuu wa wilaya Mtwara Abdalla Mwaipaya akizungumza kuelekea kwenye mbio hizo Amewahakikishia washiriki wote wa mbio hizo uwepo wa hali ya ulinzi na usalama wakati wote wa Korosho Marathon.
Tukio hili kubwa hapa Mtwara litafanyika tarehe 29 mwezi wa 11 hapa Mtwara. Tunataraji kupokea wageni zaidi ya 3,000 washiriki ambao wamekwisha anza kujiandikisha, na kusema kweli mtiririko wa watu wanaojiandikisha ni wengi. Niwaambie tu washiriki wote kwamba Mtwara iko salama na kwenye maeneo yote, kwenye masuala ya malazi, lakini ulinzi na usalama ni wa kiwango cha juu.
Mratibu wa mashindano hayo Nelson Mlashani amesema maandalizi yako vizuri, huku kaimu mkurugenzi wa bodi ya korosho Revilian Ngaiza anasema mbio hizo zitatanguliwa na maonyesho ya bidhaa zitokanazo na korosho.
Tumeshafungua vituo vyetu ambavyo sasa hivi unaweza ukaja hapa Arua Hotel na Bima, unafanya usajili wako na kuondoka na vifaa vyako.
Msimu uliopita tulifanya maonyesho siku 3 na yalifana sana, na msimu huu tutafanya maonyesho siku 5, tutaanza 24 mpaka 28.
Tutakuwepo pale kwa lengo moja tu, kutoa elimu ya swala zima la korosho, hususani kwenye uongezaji thamani zao la korosho, kwa sababu lengo kubwa la taasisi tunataka hata hizi waini mnazoziona mwisho wa siku ziwe zinatengenezwa na wadau.
Tunafurahi sana kuwa pamoja katika maandalizi haya ya Korosho Marathon ambayo yamelenga kuleta wananchi wa Mtwara na Tanzania nzima kwa ujumla kuungana katika masuala ya afya pamoja na kiuchumi.
Kutoka mkoani Mtwara, Adam Malima, Channel 10.
Asante Adam Malima kutoka huko mkoani Mtwara kwa taarifa hiyo ya habari za michezo, na inatuhitimishia habari kwa asubuhi hii ya leo. Tupate mapumziko mafupi, tukirejea hapa tutakuja kutazama kunani katika magazeti mbalimbali ambayo yameandikwa hivi leo. Mimi naitwa Juma Mohamed, endelea kubaki nasi.